Mungu akupe watu sahihi watakaokusaidia wakati wa pito, wakati wa taabu yako. Sasa watu wengine hawajui UMUHIMU WA MTU ALIYEINULIWA KWAJILI YA MAISHA YAKO. Kati ya vitu ambavyo vimesababisha watu wengi wakafa kwenye jaribu, hawajapata watu sahihi, watu sahihi. Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 7. Nini nilichotaka kuonyesha? Huyo mtu anazungumza, anaona kabisa uponyaji ule pale. Wakati malaika anaposhuka akatibua maji, anaona malaika huyo anashuka kwenye maji. Ni mgonjwa aliyepooza, hawezi kukimbia na kushuka kwenye maji, hawezi. Yuko kwenye kipindi cha dhiki na taabu. Kilichokosekana ni mtu sahihi wa kumtia birikani. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Yesu akajua akasema ya kwamba najua una moyo wa kutaka kupona, una moyo wa kusaidiwa. Shida yako najua umekosa mtu, nimekuja mimi ni mtu sahihi wa kuja kukusaidia. Leo ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai kwa ajili yako. Inawezekana umefanana na huyu mtu, umeketi kwenye birika, watu unaona wanaenda wanapona, wanaondoka, wanawasaidia, watu wanainuliwa na watu wengine, wanasaidiwa na watu wengine. Umeketi hapo, hujapata mtu sahihi atakayeshauri ndoa yako, hujapata mtu sahihi atakayekusaidia kwenye maisha yako ili akutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema leo Yesu apite hapo kwenye jamii ya watu wagonjwa, anyanyuke pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mgonjwa anasema nataka uponyaji. Sio swala kwamba sitaki uponyaji, niko kwenye hili birika, naona watu wakipona, naona watu wakisaidiwa, watu wana watu wao wanaowabeba na kuwasogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Watu wana watu wao wanaowapigia debe, watu wana watu wao wa kuwaeleza, lakini mimi sina mtu wa kunitoa hapa na kunisogeza hatua nyingine. Sikiliza, Mungu leo akuinulie mtu sahihi wa kukusaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Unaweza ukapita kwenye dhiki, hauna mtu atakayekusaidia. Unaweza ukafia kwenye tatizo.